Karibuni sasa tuongeze bando letu. Mida si ndo hii saa 4 na dakika 18, saa ya kwanza ya Mamamia.
Naam, kabisa.
Kama ndo kwanza unafungulia redio yako, ni kuambia wala hujachelewa. Sisi tumeingia hapa saa 4 kamili na bado tuko hapa mpaka 6 kamili za mchana, na muda huu ndo kuna vile vitu hot hot, lakini sio kwamba pale saa 5 mpaka saa 6 tunakuwa tumepoa, bado mambo yanakuwa ni moto moto kweli
Sio kweli.
Wa moto mwanzo mwisho,
kweli.
Yaani tunakwambia sio kweli.
hatupoi.
Mama Mia tamu.
Mm.
Nimeipenda hiyo.
Sasa jamani, kwenye kuianza wiki yetu jamani, unajua hii Disemba kuna mtu anakwambia jamani, nimechoka. Kuna vitu nimevichoka, nataka nibadilishe muonekano ndani kwangu, kwa kuna vitu nataka nivibadilishe. Watu wanabadilisha hata mionekano, safari za Uturuki zinakuwa nyingi sana kwa sababu tu wamechoka vile namna ambavyo walivyo.
Dubai nini kwenda kula raha mapumzikoni. Mbona umeshtuka umesikia Uturuki?
Si nimewambia watu wamechoka mionekano yao.
Nasikiliza vizuri.
Mm.
Nasikiliza swala la watu kuchoka mionekano yao.
Sasa leo kwenye ongeza bando ya Mama Mia tupo na mtaalamu huyu. Mtaalam, mshauri wa masuala ya mahusiano, familia, malezi, dada yetu kabisa bila hata ya chenga, Bupe Mwabenga.
Big sis.
Ukisikia Bupe unajua kabisa katokea wapi. Na ukisikia zile mwamwa wewe unajua tu wakina nani hawa.
Mm.
Yusta mchokozi.
Sasa bwana, leo tunataka kuangalia kwamba ni tabia gani ambazo zinaweza kumfanya mwenza wako akuchoke.
Hapo sasa.
Hivi unajua, yani unashangaa tu kwamba ile mwanzo, hey baby, mbona siku hizi sio kama mwanzo tulivyokutana, kumbe kuna vijitabia vyako fulani umevionyesha, yule mwenza wako anaona hata huyu sio mwanamke nilikuwa nataka,
Hapo sasa. Mm.
Na pengine
Ndiyo.
huyu sio mwanaume nilikuwa nataka.
umevionyesha kwa sababu ya kuto, sio kwamba ulikuwa unataka au umedhamiria. Pengine hivyo vijitabia we mwenyewe hujui kama ni vibaya ama vinakera.
Hujui.
We mwenyewe unajionea sawa tu.
Yeah.
Unaona sawa tu unavyo.
Pengine umeanza kuangalia series mpya, kuna character pale umemuona umempenda, sasa umejikuta umeadapt zile tabia.
Ukaanza kuadapt na
Sasa unamwektia bwa mzee kaa yule,
Mm.
mwenzangu, hatari.
kumbe vitu vinabadilika.
Kumbe vitu vinabadilika. Sasa kwa msaada wa dada yetu kabisa Bupe Mwabenga, jamani,
Mwabenga, Mwabenga.
Mama, kweli wiki mpya.
Mm.
Yusta, unanifanyia makusudi, unajua.
Mwabenga.
Na alianza vizuri weje saizi.
Ananifanyia makusudi.
Au na mimi ndo nimeadapti
Mm.
Itakuwa
Ndio zile zile tabia za kukerana zile.
mwenzangu.
kwa kweli.
Jamani, Bupe karibu.
Karibu sana.
Asante sana. Kwa hiyo tunajadili habari za tabia ambazo zinamkera mwenzako, sio hivyo eh?
Yeah.
Na
Uh-huh.
Lakini tukumbuke kabisa kwamba mimi ni mwanasaikolojia jamani.
ya kabisa.
Kwa hiyo psychologist yeyote huwa anaanza kwanza na yule anayekerwa.
Yes.
Kwa hiyo tukiingia moja kwa moja kwenye tabia zinazomkera mwenzio, tutakuwa hatujamsaidia anayekereka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kabla hatujajadili zile tabia ambazo zinamkera mwenzio au mwenza, mara nyingine shida inaweza ikawa sio tabia hizi sachi, ni yule mkerwaji yule. Nafikiri hapo mmenielewa, labda kama mtaka kuniuliza
Mimi sijaelewa.
Binafsi nimeelewa.
swali.
Labda ureje.
Mimi fasta fasta nawaza kwamba atakuwa anagubwa.
Aha, sasa issue iko hivi. Tunapokuwa tunaongelea mahusiano, mara nyingi sana hawa watu walioko kwenye mahusiano wenyewe wanaweza kuyafurahia zaidi mahusiano yao ikiwa wao wenyewe wana afya ya akili iliyo sahihi. Kwa hiyo sasa kama mmojawapo ana shida ya afya ya akili ama ana ugonjwa wa kisaikolojia ambao haujui, kuna magonjwa tunaita low self esteem, low inferiority complex, poor self confidence, yani hana ujasiri ndani yake, ana ujithamini mdogo. Kwa hiyo huyu yeye huwa anakereka na chochote tu, ukiwahi kurudi anakereka, ukichelewa kurudi anakereka, ukimpa hela anakereka, hujampa nyingi, ukimpa nyingi anakereka, noti zimechakaa. Kwa hiyo mtu wa kwanza kabisa ambaye tungemuongelea kabla hatujaongelea hizi tabia zinazokera ni huyo mkerwaji.
Mama.
Kwanza ajiasesi yeye, akili yake iko timamu.
Mm.
Sakata linaanzia hapo kabla hajachukua mwili mpya.
Umeona eh? Hatari.
Shughuli.
Maana sio unasema wewe unakerwa, kumbe wewe ndo chanzo cha.
Kukerwa.
Sijui unanielewa, sijui mmemuelewa.
Ndio.
Mm.
Umeelewa huko msikilizaji, umeelewa?
Mimi nina njaa aseme zaidi, yani niweze kuelewa, kwa sababu naweza nikaelewa, kumbe kuelewa kwangu siku yeye anakumaanisha na sasa.
Yani umeshajua, lakini tunaelekea wapi?
Yeah, nimeelewa.
Basi sawa. Basi linakuja tupande.
Yeah, Rita, unajua sisi tunaofanya counseling huwa tunakutana na issues za namna hiyo. Unakutana na mtu anakuletea kesi ambayo mtu mwingine amekuwa anaishi na kesi inayofanana hivyo hivyo, lakini yeye yuko sawa kabisa, anaishi na peace na maisha yanaendelea na wanafurahia. Lakini ukichunguza sana unagundua kwamba kumbe issue sana sio mkeraji, ni mkerwaji. Kwa huyu mkerwaji anakuwa na tabia ya kutokuridhika, lakini ana tabia ya kumkandamiza mwenzie ambaye anamkera, anataka kumpangia maisha, anataka yeye waishi vile yeye anavyotaka. Sasa hii lazima inaongeza tabia zinazokera. Yaani hata kama yule mwenzake ana tabia ambazo sio nyingi sana, ambazo sio nyingi kabisa, lakini yeye mwenyewe kwa sababu ya hizo changamoto zake kichwani kwake zinamfanya anajikuta anakerwa zaidi zaidi zaidi. Na wakati mwingine yani mpaka unaona kabisa yani anaweuka, na wakati mwingine sasa anaweza kuwa anapelekea yule mwenzie amkere zaidi kwa sababu anakuwa mchokozi bila kujijua kwamba ni mchokozi.
Tunaendelea mama.
Mambo
Nafikiri sasa baada ya hapo tunaweza tukajadili sasa kwamba ni tabia gani ambazo zinaweza zikamkera mwenza.
tunaweza
Tunapoongelea tabia zinazomkera mwenza, kwanza tufahamu kabisa kwamba kila mtu ambaye ameumbwa ana tabia, ana upande mzuri na upande mbaya kwa namna yoyote ile. Ana nguvu, strength, na ana udhaifu, weakness. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ameumbwa kwamba yeye ni mkamilifu, ana tabia zote nzuri, ana mambo yote mazuri, hajawahi kutokea, labda kama unamuongelea Mungu. Kwa hiyo tunapoongelea tabia zinazomkera mwenza, ni lazima tujue pia kuna tabia za namna mbili. Kuna tabia ambazo mtu anazo ambazo ni upungufu wa kwake, lakini zinamhusu yeye as a person. Sasa tabia zinazokuwa zinamkera mtu wa pili ni zile ambazo zina athari kwa mtu wa pili. Kwa kama mtu ana tabia zake za kwake yeye ambazo hazina athari kwa mtu wa pili, haziwezi kumkera mtu mwingine. Isipokuwa akiwa na tabia za kwake ambazo zenyewe zina athari kwa mtu wa pili, ndio inakuwa inaleta shida. Kwa mfano, nitoe mfano. Mtu anakunywa pombe. Kuna tofauti kati ya kunywa pombe na kuwa mlevi, si ndio hivyo?
Ndio.
Yeah.
Mtu ana, labda nimuongelee mwanaume sasa, yeye ana maisha yake ya kawaida, ana mshahara wake, anakunywa pombe, lakini yeye anakunywa, labda niseme sijui kistaarabu, anaenda anakunywa, muda wa familia anauzingatia, anarudi mapema, mahitaji ya familia anatoa, watoto wake anawaangalia, mke wake anapata mapenzi, na pombe zake haziathiri mahusiano ya unyumba. Huyu ana madhaifu ambayo hayamkeri mtu wa pili, hayana athari kwa mtu wa pili. Kwa huyu mtu wa pili akianza kulalamika, ndio tunarudi kwenye ile namba moja, ni
Yeah.
ni kweli.
mkorofi. Lakini sasa huyu mtu mwingine ni mnywaji, whether ni mlevi ama ni mnywaji wa kawaida, lakini yeye hela ya familia ananywea, hela ya ada ananywea, hela ya mahitaji ananywea, ndio kukera kunapoanza hapo. Kwa hiyo tunapoongelea tabia zinazomkera mwenza ni zile ambazo zina madhara ya moja kwa moja ama zina athari kwa mwenza wake. Kwa hiyo sasa tabia hizo ziko nyingi nyingi, hatuwezi kuzimaliza. Moja ni tabia binafsi, kwamba wewe unakuwa ni mchafu kwa mfano, sio? Unajua uchafu wa namna fulani hivi, nikisema hivyo mnaelewa eh? Watu mnataka kupumzika, yani mwenzako anasikia da, na kuna watu wengine hawataki kuoga, anaambiwa kaoga, anasema bwana mimi nioga asubuhi.
Nimeshaoga asubuhi.
Ehe. Sasa hii ina athari kwa mtu wa pili. Sasa sisi mambo mengine tutafurahiaje ikiwa yani ndio uvundo kama uvundo?
Yeah.
Haifai mwenzangu.
Sasa hiyo ni pamoja na harufu zingine, unakuta sasa labda umevuta sigara ama umekunywa pombe, ile harufu kama inamletea shida mwenzako inakera. Lakini kuna ule ubaili, unajua kuna ubaili wa nidhamu ya fedha kwamba unatumia fedha zako vizuri, lakini kuna ubaili ule ambao unakuta kabisa pesa zipo lakini mahitaji hamna.
Wa kichoyo mwenzangu
Lakini sasa ambacho ninaweza nikasema yani hiki ni kibaya kuliko vyote ni tabia zozote ambazo zina uhusiano wa moja kwa moja na unyanyasaji. Na tunapoongelea unyanyasaji ni ile kumuondolea mwenzako amani. Unyanyasaji upo wa kimwili, unyanyasaji upo wa kihisia, unyanyasaji upo wa kimahusiano, lakini upo unyanyasaji wa kitendo la ndoa na unyanyasaji wa kifedha.
Kwa tunapoongelea unyanyasaji wa kimwili ndio pale mtu unampiga mwenzako. Yaani siku hizi kuna wanawake wanapiga wanaume na kuna wanaume wanapiga wanawake. Kwa hiyo siku hizi ule mchezo wa kusema wao waume kupiga wake ule, kuna wake pia wanapiga waume.
Ni kweli.
Ehe, sasa hiyo ya kupigana hiyo inakera hiyo, kwa sababu it's like, yani ule ni unyanyasaji uliopitiliza viwango. Lakini kuna unyanyasaji wa kihisia, Unamtukana mwenzako. Kuna mwanaume mmoja alikuwa anamwambia mke wake, anamwambia wewe ni takataka tu. Basi mke naye akamwambia basi kama mimi takataka na wewe jalala. Maana mimi takataka lazima nikae kwenye nini, sehemu ambayo inatunza takataka.
Umenipokea. Jalala.
Sasa huo ni unyanyasaji wa kihisia, emotional abuse.
Takataka, sawa sawa.
Yaani unamwambia mwenzako maneno ya kumkera.
Ndio.
Ama mtu mwanamke anamwambia mume wake kwamba mimi siku hizi sikufeel kabisa. Yani unajua hayo ni maneno ya kumpunguzia, kumuondolea mtu utu wake, wanaume
Ya kuumiza sana.
Hali ya kujiamini.
wake. Ama mwanaume mwingine anamwambia mke wake, ah bwana wewe saizi ushakuwa bonge sana, hauvutii. Hiyo ni emotional abuse.
Jamani.
Yaani kuna namna ambavyo mtu anatakiwa ajifunze kuchagua maneno. Ni nini ninachoongea na mwenzangu? Ni wakati gani ninapoongea naye? Ni kwa namna gani naongea naye? Ili nini utunze ule utu na ile personality ya mwenzako. Lakini pia kuna unyanyasaji wa kitendo la ndoa. Kuna wenza wengine tendo la ndoa litafanyika pale tu yeye anapotaka. Mwenzake akitaka yeye kachoka. Ama yeye, huo ni unyanyasaji. Sasa tukishaanza hivi watu wanaanza makasiriko. Oh, kwa hiyo mimi nimpe kila siku. Kwa hiyo hamna kuchoka, hamna kufanya nini? Hapana, mimi nimesema hivi. Yaani mnatakiwa kila mtu amconsider mwenzie.
Mwenzako akitaka mpe, taka unapewe.
Na wewe ukitaka upewe. Lakini sasa mnatakiwa mjifunze nyote wawili ku understand one another. Kama kweli mwenzako unamuona kachoka, una understand. Lakini sasa kuchoka kila siku hiyo vipi?
Haihusiani mwenzangu.
Na kuna wengine wanaumwa tu ukifika muda ule.
Nimeipenda hiyo.
Yaani ikifika tu masaa yale anaanza kichwa sijui nini. Huo ni unyanyasaji.
Mgongo.
Na sio unyanyasaji tu, mimi nafikiri wasikilizaji wanisikie kabisa kwamba yani hii biashara ya kunyimana nyimana unyumba kwa wenza ni ukiukwaji wa haki za kindoa na ni uvunjaji wa sheria. Sheria ya ndoa inakuwa imekiukwa, kwa hiyo ni vizuri tufahamu kabisa kwamba that is not right.
Sawa sawa.
Samahani Bupe, hapo hapo kwenye hiyo hali unakuwa na excuse za mara kwa mara kuhusiana na swala hilo la tendo la ndoa. Hivi kunakuwa kuna upendo wa dhati kweli? Ama upendo unakuwa umepungua au umeisha kabisa?
Na hiyo ni changamoto. Nafikiri watu wengi wanatofautisha kati ya wanashindwa kutofautisha kati ya upendo na tabia mbaya. Na sasa hapa sitaki kuingiza hoja nyingine ambayo nafikiri nisije nikasababisha nani taharuki kwenye mitandao.
Sawa sawa.
Kuna wakati mwingi tumekuwa tunawaelewesha wanawake kwamba mume wako anapochepuka sio kwamba hakupendi. Yaani kuna tofauti kati ya tabia mbaya na kupenda.
Na upendo.
Yaani mwanamke ama mwanaume anayemsumbua mwenzake kwenye tendo la ndoa sio kwamba hampendi, ila ana tabia mbaya. Kwa hiyo tabia unyimi, ubinafsi.
Ya unyimi unyimi.
Sasa watu mwingine atakwambia sasa kama ana upendo kwa nini ni mbinafsi? Ubinafsi is just a trait, ni tabia mbaya ambayo mtu anayo. Kwani hujawahi kuona mtu ana tabia fulani hivi ngumu afu akiachwa anataka kujiua, anataka kuzimia, nimeachwa na nini?
Ndio.
But she can't be there for the other lover.
Yeah.
Yani kwa hiyo unaona kabisa huyu ni mtu ambaye, kumbuka ile moja niliyosema kwamba mtu anakuwa na magonjwa ya kisaikolojia na changamoto. Lakini pia labda ningeongezea pale kwamba mtu mwingine pia anakuwa na uelewa mdogo wa mambo yanayoendelea, anakuwa hana ufahamu wa kutosha. Kwa mtu mwingine anaweza akawa yeye anaona ni sawa tu, ni sawa na tunapokuwa na mwanaume ambaye sisi tunaamini kama watu wanafuata mfumo wa kifamilia wa zamani wa homemaker, mwanamke provider mwanaume. Huo ni mfumo wa kizamani wa maisha ambao mwanamke alikuwa anakaa anatunza familia, mwanaume anaenda kutafuta. Sasa kuna mwanaume mwingine kama wanafuata mfumo huo wa yeye kuwa provider, mwanamke kuwa homemaker, anakuwa for no reason anawabania bania. Kuna clip huwa zinapita kwenye mitandao, mwanaume mmoja alikuwa anaonekana amempa mke wake hela kidogo, afu alivyorudi sokoni akawa anahesabu hii karoti itakuwa 200 hii nini nini. Yaani ule ni unyimivu ambao ni mtu tu ana tabia mbaya, lakini sio kweli kwamba hapendi mwenza wake. Kwa hiyo ninaomba nikusaidie na niwasaidie wasikilizaji, msiwe mnakuwa wepesi sana kukuhitimisha Anafanya hivi hanipendi, anafanya hivi hanipendi.
Okay. Hanipendi.
Na ndio maana unakuta watu wanapata makasiriko yasiyo na sababu, wanapata misongo isiyo na sababu, na unashindwa saa nyingine kufurahia ndoa yako kwa sababu ya kuhitimisha vitu ambavyo havina sababu. Mimi tarehe 11, siku mbili zilizopita, nilikuwa na anniversary ya miaka 22.
Wow.
Wow.
Sasa thank you so much and I'm proud.
Hey, happy anniversary.
Wow.
Sasa nimerusha ile nikasema it's 22nd anniversary, basi watu, oh, congratulations, happy anniversary. Wanawake wanasema when I grow up I want to be like you. Nikasema hawa ngoja. Yaani hawa wanasema when they want to grow up they want to be like me. Siku iliyofuata nikawaandikia, jamani, anniversary ndio nimespend hivi, nimekula ugali na kisamvu mimi, alafu nimekunywa chai na kitumbua, hamna keki, hamna photoshoot.
Hamna champagne.
Ehe.
We wale wote waliokuwa wanasema when I grow up I want to be like you wakaanza makasiriko.
Wakabadilika.
Anniversary gani bila keki? Sijui bila photoshoot, sijui hamjaenda kupiga picha.
Bila champagne.
Unaona? Kwa hiyo ni
Hamjashona vitenge vya kufanana.
Lakini hauoni kama kuna namna fulani, kwa sababu ni sherehe bwana, ni kitu cha kusherehekea. Tena na wewe mwenyewe Bupe, siku moja ulisema, ngoja nikukumbushe kitu ulisema.
sasa mimi kumbuka, nikumbushe.
Tulikuwa tunazungumza kwa habari ya sikukuu hizi, mwanamke asije akacomplain kama mume wake hajaleta kitu. Ukazungumza kitu kujipanga mapema. Kwani hamkujua kwamba mnaingia miaka 20 ya ndoa, kwamba at least kuwe na kakeki, viji champagne?
Kwani walisema hawajajipanga?
Ngoja Rita nikuulize.
Nasema sasa mimi ni kati ya
Rita naomba nikuulize maswali magumu.
Sikiliza majibu yako.
Nimesema ni anniversary ya miaka mingapi?
22.
22.
Nimeshakaa kwenye ndoa miaka mingapi?
22.
Unafikiri katika hiyo miaka 22 yote nimekuwa sifanyi sherehe?
Okay.
Jibu yes or no.
Swali.
Moja, lakini mbili.
Sijui.
Rita, wewe unaweza ukaniona, tuko wote hapa, watazamaji hawanioni. Umeniona jinsi nilivyoingia studio.
Oh yeah, oh yeah.
Keki inauzwa shilingi ngapi? The cheapest cake ni shilingi ngapi?
Sasa 25.
30 hivi.
Hata 20 nadhani unapata.
30,000.
Kitu ambacho najua hushindwi kununua.
Aya. Aha, nilikuwa naenda huko.
Haushindwi.
Sasa unafikiri kwamba tulishindwa kununua keki? Yani kitu muhimu ambacho mtu anatakiwa kujua kwamba maisha is full of choices. Sio kila sherehe lazima nisherekee.
Sawa sawa.
Umeelewa eh? Na kwa kuto kusherekea haimaanishi sijafurahia au sina uwezo wa kufanya hivyo.
Au huna uwezo wa kufanya hivyo.
Maana kuna mtu alikuwa anasema yani, kwa hiyo mmeshindwa keki, nikamuuliza kwa hiyo you think we didn't have money for the cake? You see? Kwa hiyo sio kila sherehe lazima usherekee, moja. Lakini mbili, kuto kusherehekea haimaanishi hujafurahia. Na kwa kuto kusherehekea haimaanishi hampendani. Kwa hiyo mimi naomba tusichanganye vitu viwili jamani, kupendana na mapungufu ya mwenza wako.
Tutarudi.
Shughuli.
Tutarudi.
Rita, utaweza?
Jamani, tunaendelea kwenye ongeza bando.
Kweli na Nyaro.
Tuko na Big Sis Bupe Mwabenga ambaye ni nguli. Mimi napenda kumuita nguli wa masuala ya saikolojia Tanzania hapa.
Kuna Beatrice tena?
Tunajadili Bupe Mwabenga.
Beatrice.
Jamaa
Nimesikia Beatrice.
Aka masikio yako.
mwenzangu na kweli.
Masikio yako mwenzangu yana matege.
Nimesikia tuko na Beatrice Bupe Mwabenga.
Aka.
Kasema big sis, alafu
Big
Okay.
nguli.
Hiyo Big Sis sasa ilivyotamkwa.
Ndio kajua bite.
Nikajua Beatrice.
Atakushinda, mwali atakushinda.
Wallahi nimesikia ni Beatrice Bupe Mwabenga.
Sawa.
Hiyo Beatrice sijai kuisikia.
Haya bwana, tunajadili tabia gani zinazoweza kumfanya mwenza wako akuchoke. Mwenzangu ni tabia mbaya na amezitaja kama zote, kuna uchafu, ubahili, tabia za unyanyasaji, akatolea na mifano halisi pale.
Unyimi.
Habari ndio hiyo.
Unyimivu wa hali ya juu
Habari ndio hiyo, tabia mbaya hiyo.
Na tumeambiwa tutofautishe kati ya upendo pamoja na
Yeah.
na tabia
mapungufu.
Vitu ambavyo wengi tunavichanganya.
ni kweli.
Yes, ule upungufu unachukulia kwamba hakupendi, ya.
Kwamba mtu ana mapungufu na tabia yake mbaya fulani ambayo ndo asili yake. Mtu ni mchoyo, basi kwa sababu ni mchoyo, wakati mwingine anashindwa kubehave hata akiwa na mpenzi wake, basi huyu anasema kwa sababu huyu ni mchoyo ananinyima baadhi ya vitu, huyu anipendi.
Unajua hakupendi. Atakuwa anipendi.
Kumbe anakupenda, lakini ndo tabia yake mbaya jinsi ilivyo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tujifunze kusomana na kujua mapungufu ya wenzi wetu na kuyatofautisha na upendo walionao.
Yeah. Tuendelee.
Sawa, tulikuwa tunaendelea na habari ya unyanyasaji na sasa unyanyasaji kwenye eneo la fedha. Unajua fedha ina umuhimu mkubwa sana kwenye mahusiano, japokuwa tunashauri kwamba watu wajifunze kuishi kulingana na kipato walichonacho, kwa sababu pia kuna namna ambavyo watu sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kama wanakuza sana mambo ya fedha, wana exaggerate kwamba yani mtu hana fedha basi huwezi kumkubali, ama mtu hana fedha basi, yani kuna namna ambavyo inaonekana fedha inataka kuchukua eneo ambalo ni la muhimu zaidi kuliko lenyewe, lakini hiyo haimaanishi kuondoa umuhimu wa fedha kwenye mahusiano yoyote. Sasa tunapoongelea ndoa, Kuna namna ambavyo fedha imebeba ile sehemu, kwa maana ya kwamba ili watu waweze kula wanahitaji fedha, wanahitaji kuhudumia watoto kama wanao, wanahitaji fedha. Sasa unyanyasaji wa kifedha unakuwa kwa namna ambayo mwenza mmojawapo bila sababu za msingi, nimesema bila sababu za msingi, anakuwa hatoi fedha kwa ajili ya mahitaji ya ile familia.
Mhm.
Kwa mfano, kama ni mwanaume, kulingana na uwezo wake anapaswa kujua kwamba wajibu wake yeye ni 1 2 3 kulingana na walivyokubaliana na mke. Lakini pia mke anapaswa kujua kwamba wajibu wake kwenye fedha kwenye ile familia ni 1 2 3. Sasa kuna mwanaume mwingine kwa makusudi anabania familia, lakini kuna mwanamke mwingine naye kwa makusudi ile ya kusema kwamba okay, kwa sababu mwanaume ndio anayehudumia familia, basi yeye hataki kabisa kuchangia kwa namna yoyote mahitaji ya pale kwenye familia. Kwa hiyo akipata hela zake zote ni saluni, akipata hela zake zote ni kupendeza, kwenye kwenda kwenye ngoma, kwenda kwenye wanawake wana shughuli nyingi nyingi, mnaweza kunisaidia wanazopelekeaga fedha zao
Shughulini.
Mambo ya
Shughuli kama zote.
shughuli kama zote, kutunzana.
kutunzana siku hizi. Kitchen party.
Unakuta mtu anaenda anatunza mtu kitu huko mtaani huwa watu wanapenda kusema kwamba mtu anaenda kutunza kabati kwa mwenzake, vyombo kaweka kwenye dishi.
Hey. Kaika mwenzangu kweli.
Sasa
Ulijuaje? Juzi tu hapa na mdogo wangu mmoja ananiambia hivi anaenda kutunza kabati, katoa 100,000 na hilo kabati alioenda kulitunza, jamani, angalia pale ndani.
Rita, sio kwamba umeongeza chumvi.
No, it's serious. Sijaongeza chumvi dabupi, yani it's serious.
Ni kweli wanatunza.
Me I was like, huyu 100,000 yote anaenda kutunza kabati mimi nilivyobaini.
Alafu sasa kwake yeye
Apete ya chuzi.
Yeye mwenyewe vyombo kaeka kwenye mabeseni.
Yale yale.
Ai.
sasa sisi tusiwaingilie hao wanaotaka kutunzana. Lakini sisi tunaongelea habari za huku kwenye mahusiano ya mwenza.
Mm.
Sasa wewe unaenda kutunza mwenzako kule, sawa, 100,000, lakini huku kwako hata 5,000 20 hutoi.
Sawa sawa.
Unamwambia mume wako, wewe si ndo baba wa nyumba. Kwa hiyo wewe hela zako zote unapeleka huko. Sasa huo ni unyanyasaji wa kifedha.
Mm.
Lakini sasa kuna unyanyasaji wa kimahusiano ambao huu nafikiri ni key. Kuna namna ambavyo mtu anaingia kwenye mahusiano na mwenza wake, alafu kuna namna ambavyo anamuondolea uhuru. Mimi nafikiri kuoa au kuolewa haimaanishi kwamba mtu aondolewe uhuru wake ule wa kibinadamu na haki zake zile za kawaida.
Sahihi.
Kwa hiyo unakuta kuna mtu ambaye hawajaelewana na mwenzake, anamzuia asiende kazini. Nafikiri hii pia ni common sana kwa wanaume.
Yeah.
Anamwambia uache kazi, sitaki uende kazini, sitaki uende kwenye biashara, sitaki ufanye biashara, sitaki ufanye kitu chochote. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa akae pale asubirie yule mwanaume arudi. Na sasa hata mahitaji yenyewe basi hampi ya kutosha. Sasa huu ni unyanyasaji kwa maana ya kwamba unamkandamiza mwenzako kwa kumuondolea uhuru wake. Mimi sina shida na kama mtu anamwambia mwenzake aache kazi, asiende kwenye biashara, kama wao wawili wamepatana kwa hiari na huyu wa pili ameridhia. Lakini kama huyu wa kwanza anamlazimisha wa pili, hizo ni tabia za kukerana kwa kweli, zinaweza kumkera mwenza, na ninafikiri kama busara isipotumika, huyu wa pili anayekerwa anaweza akachoka kabisa. Lakini tabia nyingine ambayo sio nzuri kabisa ni kuto kumstahi mwenza. Nikisema kuto kumstahi ni kwamba hivi watu mkishaamua kuwa wenza, kama tulivyosema, ni kwamba kila mtu anafahamu kwamba huyu ana mapungufu na ana mazuri, ana mabaya yake, ana mazuri yake.
Mm.
Kwa Kiingereza tunaita strength and weaknesses. Sasa wewe mwenza wa pili, kazi yako ya kwanza ni kuhakikisha unafunika upungufu wa mwenza wako. Sasa wewe unapoanza kuchukua udhaifu wa mwenza wako na kutrumpet, yani hiyo ni tabia mbaya kabisa, eh? Na sasa hivi kuna mchezo mbaya sana wanawake wameutengeneza, wanapenda kujadili maumbile ya wanaume.
Say.
Unakuta mwanamke bila ujasiri, yani kwa ujasiri kabisa, bila aibu, anaanza kusema oh, sijui ana kibamia, oh, sijui ana hivi.
Hmm.
Hizo ni tabia za udhalilishaji kusema kweli.
Kabisa.
Ni wajibu wa mwenza mwanamke kumstahi mme wake bila kujali ana maumbile ya namna gani.
Mwenzako.
Ni tabia mbaya, nafikiri sio kitu cha busara kabisa kufanya. Lakini sasa pia sisi wanawake, unapokuwa umejikuta upo kwenye Maisha yanayoendelea, kuna uzazi, kuna kukua, kuna namna ambavyo inaonekana pia maumbile yetu huwa yanabadilika, mara unakuwa na mwili mkubwa, mara sijui shape imeenda kushoto kulia hivyo. Sasa mwanaume mwenye busara anapaswa kumstahi mke wake. Haupaswi kuanza kumdhalilisha mwenza wako kwa namna alivyoumbwa. Oh, sijui umekuwa na komwe siku hizi, oh, siku hizi sijui tumbo limefanyaje.
Sasa kwa kuwa na komwe.
Sasa huko ni kuto kumstahi mwenza. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba yani ili wenza wakae kwa kuto kukerana, sio kuto kukerana as such, lakini at a reduced
Kiasi cha kupunguza.
yani vipunguze sana. Ni muhimu sana mwenza wa kwanza na wa pili kustahi mwenzako. Yani sio sifa kutangaza matatizo ya mwenzako. Kwanza huyu siku hizi kafilisika, siku hizi, yani sio sifa. Na ndio maana unaona watu wa zamani walikuwa wanafundishana kutunza siri za ndoa. Japo sasa na wao walikuwa wanatunza siri za ndoa kiasi cha kwamba walikuwa hawawezi kutofautisha siri za kutunza na unyanyasaji.
Na unyanyasaji.
Kwa hiyo unakuta mtu anapigwa, anatoka ameumia uso, anatoka anasema mimi nilianguka bafuni.
Nimeteleza.
Sasa hiyo pia nafikiri hiyo ni extreme ambayo inapaswa kuangaliwa. Sasa labda ili kupunguza hizo tabia za kukerana,
Na una dakika zako 5 hapo.
wenza wanatakiwa kufanyaje? Cha kwanza kabisa ni vizuri wewe mwenza kujua kabisa kwamba hata na wewe sio malaika. Mimi nawaambiaga watu, hata mimi unaniona hapa ni mwanasaikolojia, lakini sio kweli kwamba I don't have weaknesses. Naamini hata na mimi mume wangu kuna namna ambavyo anachukuliana na mimi vitu vingi tu. Kwa hiyo wewe hapa ambaye wewe unaekerwa wewe, kabla ya kukerwa jifunze kujua kabisa kwamba hata na mimi sio malaika, na mimi nina mapungufu yangu kwa namna ambavyo namkera mwenzangu. Kwa hiyo itakusaidia mwenzako anapokuwa na zile tabia ambazo unaona hauzifurahii, itakusaidia kukua muelewa, yani itakusaidia kuto kukasirika zaidi, kwa sababu unajua kwamba kuna namna ambavyo na wewe huwa unamkasirisha mwenzako. Lakini kitu cha pili ambacho ni key, ambacho ni muhimu sasa, ni kumuelewa mwenza.
Yeah.
Kuna kungwi mmoja kule kungwi mmoja maarufu kule kule Arusha, anaitwa Irene Mbowe. Yeye huwa ana Kiswahili chake anasema kumsoma mume au kumsoma mke.
Ndio.
Sasa sisi tunasema kumuelewa mwenzako. Yaani kwamba hivi you have to understand your partner. Yaani jua mazuri yake na mabaya yake. Na mimi wale wanawake wanaopigwa, najua nikisema hivi tena nisije nikasababisha kesi kubwa. Huwa nawaambia hivi, at times muelewe mwenzako kwamba hivi mimi nikisema hivi atanipiga. Why say it? Ehe, yani ndio tunajaribu kusema hivi, jaribu kumuelewa mwenzako kwamba huyu ni bahili. Kwa hiyo kama ni bahili, ishi naye kwa akili.
Okay.
Kwa mfano kuna mafundisho yanapita, unasikia watu wanasema msifichane hela, muonyeshe mwenzako hivi na hivi.
Sawa sawa.
Mimi huwa nawaambia kabla ya kuelewa hayo mafundisho, muelewe kwamba mwenzako ni wa namna gani. Kwa sababu kuna mtu akishaona hela ama ataziiba, ama atazitumia vibaya, ama ataacha kukupa wewe.
Ni kweli.
Kwa hiyo yani muelewe mwenzako kwamba huyu yukoje. Sasa ukishamuelewa, cha tatu sasa ishi naye kulingana na alivyo. Kama unamuona kabisa huyu ni kwa mfano kama ni mwanaume, unajua kabisa mke wangu mimi ana gubu. Na unajua gubu lake huwa linaanzaje. Pale ambapo karibu ataanza gubu, acha, usifanye.
Sawa sawa.
Ama fanya kama unatusikiliza sisi kwenye Mamamia.
Ni kweli.
Kwani watu wanaotusikiliza saa hizi sisi tunaongea tu, tunaongea, wenyewe wako wanaendelea kutusikiliza mpaka
Ndio.
Sawa sawa.
Okay.
tutakapoambia wapige simu. Kwa hiyo ukiona yule dada gubu ameliamsha,
Kitosi sasa.
wewe unafanyaje? Unakuwa tu unamsikiliza, unamsikiliza, unaitika na kichwa, unatingishika hivi.
Ndio.
Unajua mtu akiona kwamba anaendelea tu kuongea kuongea, mwisho atachoka.
Yeah.
Sasa mwanamke mwenye gubu yeye huwa anafurahi, yani kuna namna ambavyo anaendelea kuwa na gubu akiona huyu wa pili amekasirika. Kwa hiyo sasa mimi ni waombe wasikilizaji kwamba jamani, migogoro mingi kwenye ndoa inaepukika. Na hata kama itakuwepo basi sio kwa ukubwa huo inayokuwepo. Kama tukiamua kwa busara kumuelewa mwenzangu na mimi nikatumia upande wangu wa pili wenye nguvu kuishi naye vile alivyo.
Alivyo.
Na cha nne sasa ni kuchukuliana jamani. Kuchukuliana kwa maana ya kwamba yani live with your colleague vile alivyo. Mbona maisha yanawezekana kabisa? Yani kama hivyo unajua kabisa kwamba huyu mwenzangu mimi Labda anakula sana. Sawa, pika chakula kingi. Yaani kwa nini upike kidogo alafu mwanze oh kamaliza kapakua chote? Kwa sababu unavyozidi kuendelea kuishi naye unajua kabisa huyu mwenzangu kama ni siku ya wali basi yeye anaweza akala nusu
Wengine hawajala.
Anajaza.
kilo. Pika kilo na nusu. Yaani punguza migogoro
Sawa sawa.
Sawa sawa.
ambayo inaweza kuepukika.
Wow.
Kwa hiyo mimi nafikiri tukiweza kwa sehemu kufanya hivi vitu vitatusaidia, lakini na wale ambao ni wacha Mungu kwa imani yake, dini yote ambayo unayo, ni vizuri kumcha Mungu, kwa sababu unapokuwa mcha Mungu inakusaidia kuwa, kwenye psychology tunasema inakusaidia kuwa na healthy mind. Kuna namna ambavyo inakuongeza positive thinking, yani unakuwa chanya katika unavyofikiri vitu, unakuwa humble kwa jinsi ambavyo unahusika.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri habari ya kumcha Mungu hatuwezi kuineglect, lakini pia katika mazingira hayo hayo tunafundishwa kumpenda mtu unconditionally, yani kumpenda mtu bila sababu. Kwa hiyo mazingira ya kuishi na mwenzako yanakuwa ni mepesi zaidi kuliko ukitumia nguvu nyingi.
Wow. Kamaliza kila kitu.
Kabisa.
Tena vizuri kabisa kwa muda mwafaka.
Kasema dada ametisha.
Haya.
Yani kalenga bila hata kuangalia saa, lakini kaenda kaweka nukta katika sehemu kamili.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa.
Sisi tukushukuru sana Bupe Mwabenga, umezungumza vyema na naamini hili kwa yoyote yule ambaye anasikiliza, yuko kwenye mahusiano, anatarajia kuingia kwenye mahusiano ama pengine mahusiano yake yalivunjika, basi kuna kitu kajifunza na ataboresha wakati mwingine ama ataboresha katika uhusiano aliokuwa nao sasa. Shukrani sana.
Asante sana.